Nitakaribisha kwaya CS. Karibuni CS.
Vijana ni kanisa, twende shambani mwa Bwana tukamtumikie Mungu, tukamletee Bwana mavuno. Vijana ni kanisa, twende shambani mwa Bwana tukamtumikie Mungu, tukamletee Bwana mavuno, maana mavuno ni mengi shambani mwa Bwana, lakini watendakazi ni wachache. Haleluya!
Tuna nguvu kuliko mwanzo, tunazo nguvu. Tumemshinda huyo shetani, neno la Kristo li ndani yetu. Tuna nguvu kuliko mwanzo, tunazo nguvu. Tumemshinda huyo shetani, neno la Kristo li ndani yetu. Fahari yetu sisi vijana, zetu wenyewe, twende milimani mabondeni, Tony wameshafika. Bwana hukuniaibisha, hukuniaibisha, nashukuru hukuniaibisha. Katika mapito yangu, nashukuru hukuniaibisha. Hukunifedhehesha, nashukuru hukunifedhehesha. Katika mapito yangu, nashukuru hukunifedhehesha. Hukuniaibisha, nashukuru hukuniaibisha. Katika mapito yangu, nashukuru hukuniaibisha. Nimeona, wema wako Bwana kwangu nimeuona. Upendo wako kwangu Bwana nimeuona. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Tunampigia Mungu aliye hai. Haleluya. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Simama kwa miguu yako miwili. Haleluya. Haleluya. Sifa ni zake, heshima ni zake, maana yeye ni Mungu, hakuna kama yeye. Tunaenda kumwambia nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Najua wewe amekuona kwa wakati wako na mimi ameniona kwa wakati wangu. Ongeza makofi kwa Yesu. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa.
Ni wewe peke yako Mwokozi wetu, hakuna Mungu kama wewe. Ndio maana tunakuja mbele zako kukupa sifa, maana wewe Bwana unastahili sifa. Ndio maana tuko mahali hapa kukuabudu wewe, ndio maana tuko mahali hapa kukuinua wewe. Sifa na heshima vyako Jehova Shammah. Sisi tunashuka chini, wewe unainuliwa juu. Haleluya.
Kuliita hilo wingu kwa pamoja. Sisi sio kitu mbele ya uwepo wa Bwana, sisi sio kitu. Tunahitaji furaha ya uwepo wa Bwana, ya uwepo wa Bwana. Rapa sekete ripa sakata, sogea sasa mbele ya uwepo wa madhabahu. Ipo nguvu ya madhabahu, ipo nguvu ya madhabahu, maana yeye ni Bwana wa madhabahu, maana yeye anayetujua na sisi ni vyombo vyake tu, na yeye ameshuka. Lazima tumwinue Mungu wetu mchana wa leo tena. Sete, kimbia mbele ya madhabahu ya Bwana. Ipo neema mchana wa leo kwa ajili yako, ipo neema mchana wa leo kwa ajili yako. Rasha, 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 sogea mbele ya madhabahu. Ukisikia kupiga magoti, wewe piga magoti, endelea kuomba. Ukisikia kupiga magoti, mpe nafasi Roho Mtakatifu. Ukisikia pite hiyo neema isikupite. Mchana wa leo, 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 ripa pa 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 yakalamashaka. Hiyo nguvu inashuka ndani yako, hiyo nguvu ya Roho Bwana inashuka ndani yako, inashuka ndani yako. Ya Yesu yupo hapa kufanya jambo jipya kwako. Lile lilolikatia tamaa, yeye analijua, analiona, na yeye ndiyo mwenye kanisa, na yeye ndiyo mwenye kanisa, na yeye ndiyo anayekujua. Hiyo neema ya Bwana sasa kwenye vilindi vya Roho Mtakatifu.
Pokea nguvu zake, pokea nguvu zake kwa jina la Yesu. Receive power of the Holy Ghost in the mighty name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usipitwe na hiyo nguvu. Wewe uliye mgonjwa unaponywa kwenye uwepo. Jiachilie, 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 jiachilie. Yeye mwenyewe afanye jambo jipya kwako, afanye jambo jipya kwako. Mpe nafasi, mpe nafasi, mpe nafasi. Bwana, Bwana. Reseketesha, rohasha, reteketea, riboshete, rapashakatayamaha.
Naomba mnisikilize, naomba mnisikilize. Nisikilize vizuri. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu nimewaita kwenye huduma ya maombi. Mungu ameweka wito ndani yako na muda huu ndani kuna ripuka, kuna waka moto. Huduma ya maombi ndio majira haya yanahitaji watu wa namna hii. Tukiomba kwa pamoja, huo uamsho unaokuja sio wa kawaida. Hii ni rasharasha, hizi ni ishara. Wale wote ambao unasikia mzigo wa kuomba, mzigo wa kuomba sio kawaida, na unatamani uwe Mungu akusaidia akupe neema ya kuomba. Maombi ya uamsho yanahitaji watu waliojidhabihu, waliojitoa. Sizungumzii kila mtu, yule mwenye mzigo wa kuomba ambao tutaungana kwa pamoja kuomba mpaka uamsho utokee. Unatamani kuingia kwenye timu ya waombaji wa kanisa hili, naomba uje hapa mbele haraka sana. Wewe mwenye mzigo wa kuomba njoo, kuna watu mnaitwa hapa. Jesus. Na unahitaji watu wenye wito wa kuomba njoo. Wale wamama wenye karama ya kuomboleza. Yesu alikuwa ni king, alikuwa ni mfalme wa kuomboleza. Maandiko anasema yeye katika siku zote za mwili wake alimtolea yeye aweze kumwokoa. Maombi mengi na kufunga na kuomba na dua na kuomboleza, machozi. Nabii Yeremia alikuwa ni mwombolezaji, ndio maana anafananishwa na Yesu. Yes, nataka waombolezaji. Hii ndio wakati, haya ndio majira. Njoo hapa mbele. Yesu, Ee Yesu, nimekubali kuingia kwenye wito wa maombi, kuisikia sauti yako.
Ee Yesu, nimekubali ingia kwenye kusikia sauti yako.
Umeniita kwa ajili ya kuomba maombi ya uamsho, uamsho na unyakuo, msimu wa uamsho na unyakuo unahitaji waombaji.
Maombi ya uamsho na unyakuo, msimu wa uamsho na unyakuo, jaji waombaji, niko tayari Bwana, niko tayari, niko tayari Bwana, karibu niko uwezo pake mafuta ya Roho kwa jina
Niko tayari Bwana, niko tayari nitumie, niko tayari nitumie. Kama karibu, karibu Roho Mtakatifu, nivike uwezo mpya, nipake mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Hapo ulipopokea, wachungaji tuwaombee, mama wachungaji tuwawekee mikono.
Roho.
Kuna kitu tuombe, tuombe kwa mzigo. Mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu.